Boniface Omondi bado upo ndani. Herit Mungai, je, watafanikiwa? Madhambi yamefanyika pembeni. Fadhili Masud mwenye mvua mara ya pili anamfikia mzima mzima mlinzi yule Herit Mungai atariza. Walikuwa wanachezeana 1-2, John Nyawir Jr akiwa na mwenzake Herit Mungai atariza. Anaicheza Elias Yeche. Uzoefu unalipa. Ni Elias Yeche Seka alifunga mechi yao ya kwanza Mathare United,
Kuna kwanza ball hapo nyuma. Sawa?
anafunga tena nao wanakata mauno sasa. Ni 1 2 3, kisha wanacheza densi yao. Ni ubora wake Elias Yeche Seka, ameonyesha uwezo wake na mpira uliokufa.
Sio mechi nzuri, sio matokeo ambayo ulikuwa unatarajia. Kipi ambacho hakijafanyika leo hii kwenye mechi ya leo?
Kitu ya kwanza tumepeana bao, ya pili hatukupata nafasi zetu, tulipata hatukuweza kutumia. That's all. Mkipeana endelea.
Coach, umefungwa na set piece na goalkeeper ndio kutoka mbali, labda utazungumziaje hilo kosa?
Ni kubwa sana sababu mtu kama yeye na experience yake na height yake hastahili kufunga goal kama lile, sababu si goal, hakuna pressure, hakuna mtu amemsukuma, hakuna mtu alikuwa karibu na yeye. Ni mpira ilikuwa hata hakuna haja ku punch, ilikuwa ni kushika ama arudishe ndani ya play, but makosa ni yake, si ya timu. Yeah. And also hiyo haiwezi laumu mtu yoyote, ni goalkeeper peke yake. Yeah.
Na coach, labda matokeo haya inamaanisha nini, na kwa mashabiki labda wa KCB ni kipi ambacho unakwenda kukifanya sasa?
Wacha tumefungwa, tumekubali, basi tunaendelea mbele. Wacha tuorganize tena game ingine Tuesday. I think hii ndio inaweza kuwa lose yetu pengine ya mwisho, sababu hatuwezi kubali kulose tena kwa njia kama ile. Tume lose yes, but kwa njia mbaya ya sisi wenyewe tumepeana, sio tumefungwa, sisi wenyewe.
Asante coach, na kila laheri kwenye mechi ijayo.
Asante sana.
Karibu sana mkufunzi.
Nashukuru, nashukuru.
Mechi ambayo kipindi cha kwanza haukuimiliki sana lakini ukapata goli. Mechi ya leo inamaanisha nini na ushindi wa leo unamaanisha nini kwako?
So kitu ya kwanza ni kwamba last game ambao KCB walicheza na Tusker, I think first half walikuwa ni threat, but again nikiangalia hiyo game second half hawakuwa threat vile, but kuja kwa hii game nilikuwa najua first half lazima watatuweke hiyo pressure, sababu walikuwa wanataka kutulazimisha kufanya makosa, na kama ulivyoona game yenye tulicheza hapa juzi ni kwamba team zinajua tunacheza from the back na wanajaribu kupressurize sana. So leo kidogo kuna kitu tulikuwa tumefanyia, but alama tatu zimetokana na vile tumemanage hizo siku mbili.
Umesema kuna kitu ambacho mlikuwa mmekifanyia. Umefunga goli kupitia set piece kwa mchezaji Elias Yeche. Zungumzia hilo goli.
Na feel Elias Yeche hata last season alitupatia mabao kutokana na set pieces, na that is why nilikwambia ni mchezaji ambao ni key player katika timu yetu, and I think as a leader anaonyesha mwongozo, then wengine watafuata.
Mlinda lango wako chaguo la kwanza ameumia. Labda unazungumzaje jeraha hilo?
Kitu ya kwanza maybe ni quick recovery, na pia ningetaka pia before ni hata niongelea kitu yote nijue the extent ya injury, sababu tume namuhitaji the next game ya Tusker.